Tukiangazia mengine ni kuwa siku moja baada ya wasimamizi wa chama cha ODM kutangaza kwamba wanaunga mkono pendekezo la kumwondoa mamlakani gavana wa Migori Zachary Okoth Obado, baadhi ya wakazi katika kaunti hiyo wameelezea kughadhabishwa kwao na hatua hiyo. Wakazi hao sasa wanasema kwamba tangazo la mwenyekiti wa chama John Mbadi kwamba madiwani watawasilisha hoja ya kutokuwa na imani naye halikuafikiwa huko Migori. Wameapa kuchachawiza mchakato huo ambao ni wa kumng'atua gavana wao. Eunice Omolo na mengi zaidi.
Misururu ya madai ya ufisadi yanayomkabili gavana wa Migori Okoth Obado unaonekana kuwa doa katika chama cha Chungwa. ODM wanamtazama kama nazi mbovu, harabu ya nzima, kiasi cha kutaka kumbandua kutoka uongozini. Kulingana na ODM, wawakilishi wadi wa Migori wanatarajiwa kujadili hoja ya kumwondoa ofisini. Madiwani 37 kati ya 41 walipiga kura kuidhinisha mchakato wa kumwondoa gavana huyo kwa madai ya kubadhiri fedha, hatua ambayo imepingwa na baadhi ya wakazi.
MCAs wako na Governor Okoth Obado sababu wanajua kazi governor anafanya hapa Migori. Nyinyi mlioshwa sababu ya pressure, na mkitaka kujua muendelee.
ODM hawezi pata hata kura 10 kwa hiyo impeachment. Obado will win by the end of the day.
Wamelaumu uongozi wa chama cha ODM kwa ubaguzi, wakidai kuwa kuna baadhi ya magavana wengine wanachama ambao pia wamekabiliwa na madai ya ufisadi na hawajawahi adhibiwa na mjadala wa kuondolewa mamlakani.
Bwana Mbadi, corruption iko tu Migori peke yake.
Nao sheria ifuate mkondo wake. Kama ni kumhukumu Obado, waanze kuhukumu kutoka kwa wale wafike kwake, hatuna shida, itakuwa ni sheria imefuata mkondo wake. Lakini hii vituko vituko wanavyofanya.
Hata hivyo, kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama John Mbadi, uamuzi huu ulipendekezwa kufuatia uamuzi wa kumzuia Obado kuingia na kutekeleza wajibu wake ofisini.
It may be a painful one, but it is the decision that can be made. That is to have the governor of Migori County impeached.
But there are a number of issues that are wrong with that decision. One, it amounts to double speech on the part of the party. Recently, the Honorable Babu Owino was charged. ODM was under pressure to comment about that. And all they said, which I agreed with fully, was that this is a matter that is before court. And a matter that is before court, we cannot comment about it until court dispenses with that matter, so that we find out whether Honorable Babu is guilty or not guilty. That is in accordance with the principle of innocent until proved guilty. Now, the same should apply to the governor, Obado, because he has just been charged. He has not been found guilty. Sospeter Ojaamong, the governor for Busia, nothing has been done. There is no meeting that has been convened to remove him. We have even Sonko. In as much as Sonko was elected on Jubilee Party, the motion of impeachment must not be moved by the Jubilee MCAs. The party can even summon the ODM MCAs in Nairobi and ask them to move an impeachment motion against Sonko. Nothing has been done of the sort.
Obado alikamatwa pamoja na wengine 9 wakiwemo wanawe 4 kwa madai ya ufujaji wa pesa za kaunti. Mswada wa kumwondoa Obado mamlakani unatarajiwa kuwasilishwa na George Omamba, mwakilishi wadi Kanyamkago Kaskazini, Jumatatu. Eunice Omolo, NTV.